Tangia zamani, thamani ya mwanaume ni uchumi anaomiliki. Kwa dunia yetu ya sasa, uchumi ni pesa, ila kwa dunia ya zamani uchumi ilikuwa ni kitu chochote ambacho mwanaume anazalisha, ila aidha mwindaji, mlimaji au chochote kile ambacho kinachangia uchumi katika jamii ambacho mwanaume alikuwa anazalisha, ilikuwa ndio thamani yake, na haijawahi kubadilika hiyo hali. Tusidanganyane, thamani ya mwanaume iko pale pale, ni uchumi. Thamani ya mwanaume sio sura, thamani ya mwanaume sio umri. Mwanaume mpaka anazeeka na kufa macho, kama ana uchumi lazima atakuwa na thamani, atapendwa tu. Kwa upande wa pili, wenzetu thamani yao sio hivyo. Thamani ya mwanamke number one ni umri wake. Kama mwanamke ni bado ni mbichi, thamani yake iko juu, kama mcheza mpira wa mguu alivyo, kwamba thamani yake ni kubwa akiwa mchanga. Ukimweka Ronaldo na Kylian Mbappe, nani mwenye thamani? Kylian Mbappe. Kwa nini? Ronaldo ameshazeeka. Sasa huyu Diva anakuja kutuambia ana mapenzi makubwa, leo hii ameshazeeka. Alivyokuwa msichana mbichi wa miaka 18, 19, hayo mapenzi yalikuwa wapi? Kwa mwanaume yeyote yule, unavyokuwa na mahusiano na mwanamke mzee, pale yeye ndo mwenye shida. Umri umeenda, pale mwanamke anatakiwa awe mdogo kama Priton. Pale mwanaume hana shida yoyote. Kuwa mpole Diva, huna jipya. You are just like rotten nyanya in the market. Wewe ni kama nyanya zinazooza, nyanya masalo ndo wewe Diva. Huna thamani yoyote. Kwanza huna hata mtoto. At least ungekuwa na mtoto, ungepata mwanaume ambaye naye ana watoto, mkablendi, mngeweza mkaenda. Sasa huna watoto, alafu unatuambia mapenzi mapenzi. Mapenzi gani? Kuna video yangu moja nilishaifanyaga kwa nyuma mkitafuta, na nikawa nasema kabisa huyu Diva hakuna popote anapokwenda na huyo Abduli. Abduli alikuwa anafunua angalie tu yaliomo yamo. Ashaangalia akakuta Vingereza vingi lakini hakuna kitu. Sijui maji, sijui mnato, hatuelewi. Lakini I just wanna tell you, we baby girl, we sio baby girl tena, ni bibi girl. Your time is over. Your time is over, Diva. Unatafuta mapenzi saa hizi? Unatuambia una mapenzi? We, alafu kwa mwanaume yeyote ile, nataka kwanza nataka niwape ushauri wanawake. Ukiona umri umeenda ukampata mwanaume, hey, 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 tafuta mzee mwenzako. At least Diva wewe una miaka sijui 30, sijui ngapi. Tafuta mwanamke wa miaka, mwanaume wa miaka 50. Wewe tafuta kina Abduli hao. Tafuta mzee, mzae kabisa, ndo mtaendana. Alafu kingine kinachowatafuna akina Diva, this type of girl, ni highly westernized. Jamani, nataka niwasaidie tabia za magharibi. Magharibi wamewapa wanawake uhuru huu ili waweze kuwatumia. Ukitaka kujua tabia za magharibi vizuri ni hapa Dar es Salaam. Kwa nini? Hakuna mwanaume, yani huwezi kuwa, ukiingia kwenye chama cha matajiri huwezi kuwa tajiri pasi na kuwadhalilisha wanawake. Simply akina Divana wanadhalilishwa tu hawa. Yaani huo ndio ukweli. Wanalipwa mishahara midogo kweli kweli wanawake all over the world, na wanafanya kazi overtime. Kwa nini? Mwanamke hakuumbwa kufanya kazi. Mwanamke aliumbwa ni director wa mfanyakazi. I'm telling you, Mungu aliwapendelea sana, lakini ulimwengu ushawadanganya kwamba nyie ni kama wanaume. Nani aliwadanganya? Mwanamke ni kiumbe wa mwisho kuumbwa na Mungu. Leverage ambayo Mungu alimpa ni kwamba mwanamke ana akili kuliko mwanaume. Kwa upande wa pili, mwanaume yeye alipewa maarifa, yani knowledge. Mwanamke hakupewa maarifa, mwanamke alipewa akili, smart mind. There are big difference between knowledge and smart mind. A smart mind operated a knowledgeable person. Sawa? Mwanamke ni kama, yani ni mtu wa, yani ni kama nini niseme? Ni mtu wa kusoma mchezo, yani mtu mwenye busara, anaangalia mambo yanavyoenda afu anakuambia fanya hivi. Ndivyo mwanamke alivyoumbwa. Lakini mwanamke akishavaa ule uhusika wa mwanaume, ile smart mind yote inaondoka. Kwa mindset yake ni kulingana na mwanaume. Hakuna siku utakuwa sawa na mwanaume wewe. Mwanamke wa miaka 40 hata awe na hela hawezi kuwa na thamani. Yani yeye na mwanaume wa miaka 40 asiye na hela tofauti. Bado mwanaume wa miaka 40 ana thamani. You see, money is a game changer anywhere. Yani popote mwanaume anaenda ni game changer. Sawa Diva, ushauri wa bure kwa wanawake ni kwamba hizi mila za magharibi wanazojazana hizi. Hivi unajua jinsi magharibi hizi mila zime backfire. Magharibi wanawake hawataki kuzaa. Magharibi uzaaji umeshuka. Birth rate ya America just like 1 or 0 plus Europe. Juzi wiki hii Wajerumani wametangaza skilled labor job milioni 1 kwa yeyote yule across the world aende Ujerumani. Nakupa hiyo kwamba yeyote ambaye yuko skilled aende Ujerumani. Kigezo cha kwanza cha wale wa jamaa kuishi kwao, jifunze lugha yao. Kwa nini mpaka wanakwenda kisha wamesha discuss bungeni? Why are they coming out and say that we have 1 million job vacant of skilled labor? Because they got no people. Why they got no people? Birth rate is down.
They have rate of old people, rate ya wazee ni kubwa Ujerumani. Why? Sheria zao zimeharibu watoto wao hawataki kuzaana. Imagine Ujerumani kwa sheria za kipumbavu wanaume wanafanya mpaka kitu inaitwa vasectomy. Huko sitaki kwenda huko, lakini what I want to tell you this ya kina Divana, Western media is badly backfiring them. Tunakoelekea, Mungu atupe miongo, yani kama mtu Mungu muombe Mungu kama kijana yoyote yule, miongo 5 mbele, miaka kama 50 mbele, ile population ya Ulaya yote itakuwa imeondoka. Utakuta kuna Arabs, Indians and Blacks. Muulize diaspora yote atakwambia hichi kitu. Any diaspora. Kuna diaspora moja ya Kenya alikuwa anahadisia kwamba kuna jimbo limejaa Wasomali mpaka gavana wao ni Msomali. Why? Wazungu kwishne wamekwisha. Hawazaani. Jimbo zima ni Wasomali tupu wameteka. Kuna jimbo lingine wamejazana wamelidominate Wahindi watupu. Picha tunaipata nini? Miaka 50 mbele Ulaya hakuna hao mtu tunaitaga wazungu, the real white are diminishing like crazy. Huu ulimwengu utabakiwa na Wahindi, Waarabu, Waafrika and Chinese. This white wazungu wameharibiana na policy zao. Unajua kiongozi wa hii policy IMF. Maisha yote unaona ya kina Diva, ya kina Wema Sepetu, ya kina JD sijui, ya kina huyo nani, kiongozi wao IMF ndo anakuja anakupa mwongozo wananchi wako waishi vipi. Ukishakubaliana na IMF ndo unaenda World Bank unapewa hela. Watu hawajui dunia inavyoendeshwa. Kwa hiyo Diva, matokeo yao maisha yako ni IMF ordering our country how we should live. Lakini tungekuwa tunaishi kama Nyerere alivyotaka, ungekuta labda Diva na wewe una mji wako, uliolewa labda mke wa kwanza, wa pili, wherever, una mji wako mkubwa na watoto wako watano, sita, maisha boom. Tunataka nini huku duniani jamani? Pesa. Kuna profesa mmoja hivi wa Marekani anaitwa Richard Wolff, anakuambia kwa miaka 75 Marekani iliwaibia mataifa mengine rasilimali watu na rasilimali zao, ikawapa karatasi linaitwa dola. Money is just a paper which cannot fulfill your innermost desire. Pesa ni karatasi tu Diva, na nyie hamjui maumivu utakayopitia kuanzia sasa Diva, mpaka Mungu akuchukue, will not be replaced by money. Wewe unajiita brand wewe, mke na brand. Yaani Abduli ameoa mke na brand. Wacha kutudanganya wewe, tumuone Abduli mbaya saa hizi. Kwa unatumia kipasa sauti chako kumvua Abduli nguo, si ndio manake? Wewe mwenyewe ulikuja redioni hapo ukatuambia kwamba Abduli anatakiwa ajue kwamba ameoa mke na brand. Are you crazy? Eh? You cannot serve two masters at the same time. You gotta choose to stand as a ambassador, sijui uwe brand ambassador tu basi. Huwezi kuwa brand ambassador na mke. When I need you, brand ambassador need you. Yule ni au ma brand manager the brand owner need you. So inakuwaje hapo? Haiwezekani to serve two masters. Wamarekani wamewaharibu, lakini nao hawezi kuwa sawa. Kila siku sisi tunashinda mitandaoni kama wewe Diva. Kila siku magharibi wanatutangazia kazi. Jeshi, yani ongera diaspora yoyote, hakuna sehemu kuna kazi kama Europe and America. Ukienda Marekani, ukienda Western, kodi ni kubwa. Zile ni exploitation iko juu kwa sababu zile ni capitalist countries. Me am against capitalism. Capitalism to me is satanism. I don't endorse capitalism. Diva, pole sana. Matatizo yako yameanzia ulivyolelewa. Na kwa mwanaume yeyote ambaye ataipata hii video, usione wanawake kama kina Diva. Mwanamke hana background ya kulelewa na mama. Yaani hakukulia kwenye familia. Okay, anyway, hata kama mzazi wako alikufa, it doesn't matter. Ungekulia katika structure ya kifamilia. Kuna watu ambao wazazi wao wanapotea lakini wanalelewa katika structure. Huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni kaka, huyu ni dada. Hayo malezi kuyapata wewe. You don't know how to respect men. I'm telling you Diva, hujui kumrespect mwanaume wewe. Kwa sababu Western culture inaleta hiyo dharau. Sikulaumu wewe, nalaumu misingi ya hii dunia. Nikikulaumu wewe nitakukosea sana, nitakuwa kama sijaelimika. Familia yote ikishakuwa na hela inaiga Western, but they don't know the consequence of Western. Angalia familia yote ikishaiga Western, aina ya maisha wanaishi. Hakuna kizazi endelevu. Angalia matajiri wote hawana kizazi endelevu. Wakiwa na watoto basi wale watoto they cannot be like their parents. Ushanielewa? Nisiende mbali. All in all, Diva, ushauri wangu kwako wewe, usitafute mwanaume kijana kama kuanzia akina Abdullah Razaki kushuka chini. Tafuta mwanaume umri umeenda, kama kweli unataka kuishi na mwanaume. Na kama ushaonja kuishi na mwanaume, bado utahitaji mwanaume tu. Tatizo ndio hilo. Addiction ya mwanaume iko pale pale. Hata uwe na madildo na mavibrator ndani, bado you will need a man. Just like when a man is masturbate, but man need a woman. Kosa kubwa la wanawake linalowatafuna ni kwamba ni kuishi kwa kujicompare na wanaume. That's the biggest mistake. Wakati sisi huwa hatuishi kujicompare na wao. Umeona eh? Mkitoka katika hiyo illusion ya kujicompare na wanaume, mngefanikiwa sana. Na all in all, wanaume ndio hawataki nyie mjitambue, kwa sababu mkijitambua wanaume watakuwaje matajiri, watawatumia vipi? Kwa hiyo tafuta mwanaume mwenye watoto. No, not mwenye watoto. Umri umeenda. Alafu huyo mwanaume naye awe ana wake kama wawili hivi. Alafu wewe watatu. Hapo utakuwa na amani. Kwa sababu kama yuko kwako, Yuko kwa mmoja wa wenzako. Unataka mwenzako kama, yani unataka mume wako kama kwako, huwezi kupata na umri wako ulivyobiti tena. Sahau kabisa. Yani sahau kupata mume wa kivyako vyako. If you gonna live all alone, jiandae kumeza mavidonge mengi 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 kweli. Jiandae kuwa mteja mkubwa wa pharmacy. I'm telling you, depression will not leave you alone. Depression haitakuacha. Yeah, ndivyo dunia ilivyo. Yani anyone who is living against the nature cannot be safe. Yani ukijiona unaishi kinyume na nature, huwezi kuwa salama. Huwezi kuyafungua maji yaende floor ya 10 au floor ya 5. You need your artificial power. You need pump. So when you are living against the nature which God order, utateseka sana.